Cha Mwanzo sura ile ya 12 mstari wa kwanza hadi wa nne, na somo la pili natoka katika kitabu cha Waibrania sura ile ya kwanza, sura ya 11 mstari wa kwanza hadi mstari wa nne. Nitasoma kitabu cha Waibrania kwa msaada wa Bwana. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Mstari wa nne. Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki, Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu hiki cha Waebrania, mwandishi wa Waebrania anajishughulisha sana kwa mambo yale yaliyonenwa zamani na manabii wa kale wa Agano Jipya. Na ukiangalia katika muktadha mzima wa kitabu hiki, mwandishi amenukuu sana vitabu vya Torati, vitabu vya Zaburi, amenukuu vitabu mbalimbali ambavyo manabii walinena habari za Yesu Kristo wakitabiri. Lakini katika hali ya kuonyesha kwamba ili agano ama ule unabii ambao ulishakwisha kutolewa tayari katika Agano la Kale, anaonyesha utimilifu wake. Na ndio maana katika kitabu hiki, kitabu kizima kinajumlisha kinaweza kuwa na wazo moja ambalo linaonyesha ya kwamba kuhani mkuu ambaye ni Yesu Kristo, tofauti na wakati wa Agano la Kale ambapo kulikuwa na makuhani pamoja na kuhani mkuu. Sasa katika kitabu hiki mwandishi wa Waebrania ambaye kwa kawaida wanatheolojia wengi huzani ama hutoa namna mbalimbali kile ambavyo wanavyokumtabiri. Wengine wanasema ni Paulo, wengine wanasema ni Barnaba, wengine wanasema ni Apolo, kwa kila namna mbalimbali ambavyo kila mmoja ameweza kutafiti. Na katika kitabu hiki kimewekwa kuwa moja ya nyaraka, lakini ukiangalia tungo zake ni tungo za kitofauti mno, tofauti na nyaraka. Mara nyingi nyaraka zimeanza na salamu, mara nyingi nyaraka zimeanza kwa utambulisho, lakini hapa tunaona mwandishi anatoa maonyo mbalimbali, mwandishi anatoa mahimizo mbalimbali. Na katika kitabu hiki kinakuwa na himizo moja ambalo mwandishi anawakazia Waebrania. Waraka wa Waebrania kunakuwa na mwito wa ukumbusho kwamba Wakristo wanapaswa kufarijiana, kusonga mbele na kuendelea kukomaa katika imani hata kufikia utimilifu wa zile ahadi ambazo Kristo mwenyewe ameshakwisha kutuahidi. Sasa katika siku ya leo ninatamani tujifunze somo linalosema kwamba imani inayoweza kukupa kiwango cha kufanikishwa na Mungu. Kuna imani ndio, lakini kuna imani ambayo inayoweza kukupa nafasi ama kiwango cha wewe kufanikiwa na Mungu, cha wewe kuwekwa karibu na Mungu katika kile ambacho umedhamiria kufanya mbele za Bwana. Najua sote tuko mahali hapa tunalo tumaini moja, na sote mahali hapa tunasubiri unyakuo wa Yesu Kristo. Sasa inategemea ni kwa kiwango gani wewe imani yako vile ambavyo umeijenga. Kabla siendelee mbele sana, natamani tuone maana ya imani. Nitatumia dakika chache mno. Maana ya imani. Imani Ina maana mbalimbali, lakini hapa natamani tuone maana chache sana. Na maana ya imani ya kwanza, imani ni kiungo cha kiroho kinachoruhusu kupitisha nguvu za Mungu ili kukuwezesha wewe uweze kushinda, aidha ni majaribu, aidha ni vita, lakini pia kinakupa nafasi ya mafanikio yako ya maisha. Unapokuwa na imani ya kumtolea Mungu, maana yake unatamani Bwana aweze kukubariki. Lakini kuna namna mbalimbali vile ambavyo tumekuwa tukimtumikia Mungu na namna mbalimbali vile ambavyo tumekuwa tukimtolea Bwana. Siongelei matoleo, lakini kadri ambavyo utakavyojifunza mahali hapa kwa uchache sana, utakuwa na swali hili la kujifikiria. Huwa unaenda kutoa msaada kanisani au unaenda kumtolea Bwana sadaka kanisani? Bwana Yesu asifiwe. Utaendelea kulifikiria hilo swali. Kwenye ile sadaka yako, huwa unaenda kutoa msaada ama kumtolea sadaka Bwana? Sasa jambo ambalo natamani tuongelee mahali hapa, kwanza tumesema imani kuwa ni kiungo, ni kitu ambacho kinakupa wewe nafasi, kinanipa mimi nafasi ya kuweza kufanikiwa na Mungu. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 13 mstari wa 31 hadi 32. Mathayo sura ya 13 mstari wa 31 hadi mstari ule wa 32. Niombe kupata msomaji. Ndiyo.
Akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na punje ya haradali aliyoitwaa mtu akaipanda katika shamba lake, nayo ni ndogo kuliko mbegu zote, lakini ikiisha kumea huwa kubwa kuliko mboga zote, ikawa mti, hata nyuni wa angani huja na kukaa katika matawi yake.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu anaongea na kuzungumza pamoja na wanafunzi wake, anaonyesha vile ambavyo anautolea mfano kwamba ufalme wa mbinguni unafananishwa na ile punje ndogo ya haradali. Lakini mahali hapa anapoendelea anatoa mfano ama hatua za imani, anaposema ya kwamba katika mstari ule wa 33 anaposema kwamba akawaambia mfano mwingine, ufalme wa mbinguni umefananishwa umefanana na chachu aliyoitwaa mwanamke mpishi. Bwana Yesu asifiwe. Ni mstari wa 32. Mstari wa 32 unasema kwamba nayo ni ndogo kuliko mbegu zote, lakini ikisha kumea huwa kubwa kuliko mboga zote, ikawa mti, hata nyua wa angani. Mahali hapa Yesu anatoa hatua za imani ambazo ni nne. Kuna hatua viwango vya imani. Anafananisha imani ya kwamba ingelikuwa ndogo kama punje ile ya haradali. Maana yake kuna imani ambayo ni mbegu. Pale ambapo ulipomwamini Yesu Kristo tayari uliweka imani na nia ya kumfuata Yesu Kristo, lakini bado kuna imani ambayo ni imani mche, ni hatua ya mche, lakini bado kuna imani ambayo ni hatua ya mboga, na bado kuna imani ambayo ni mti mkubwa. Mahali hapa ndipo ambako inaweza kukupa nafasi ama kiwango cha wewe kufanikishwa na Mungu. Maana yake ile imani ambayo uliyebebeshwa na Yesu Kristo ulipomwamini Yesu Kristo, anatamani, anataka iweze kukua kutoka mbegu, mche, hata kufika katika mti kuwa mkubwa. Maana yake kufika katika hali ya ukomavu. Sasa utagundua katika siku ambazo tulizo nazo, watu wengi baada ya kumwamini Yesu Kristo tumekuwa bado Ambayo haikui, ambayo haikomai. Maana yake ni nini? Ulipoamini Yesu Kristo, Yesu alitaka ujifunze neno ili kusudi utoke katika hali ya kuwa mbegu na kuwa mche. Unapoendelea kuwa na maombi, Yesu anaendelea kukukomaza na kukufanya kuwa mti mkubwa. Anakuweka katika hali ya viwango vya juu vya kushinda majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hivyo imani ni mchakato. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 7. Petro wa kwanza sura ile ya kwanza mstari wa 7.
Mstari wa 7 inasema, ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu.
Ndio. Ili kwamba kujaribiwa kwenu kwa imani hii ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ionekane kuwa yenye utukufu mbele za Bwana na mbele za Kristo. Maana yake ni nini? Imani tunasema ya kwamba ni safari ya mchakato. Unaposafiri katika mchakato, kuna mambo ambayo unaweza ukakutana nayo. Sasa katika haya mambo ambayo unayoweza kukutana nayo, ni lazima ukabiliane nayo kuweza kuyashinda. Na siku katika Biblia ya Kiingereza inasema kwamba ni lazima ianze na ushahidi wa kutosha. Maana yake ili kusudi imani yako ithibitike, ni lazima kwanza ufahamu chanzo cha imani yako ni nini. Chanzo, kiini cha imani yako kinatoka wapi? Na ndio maana unaweza ukawepo mahali hapa unaomba ndio, lakini bado majibu hupati. Kwa nini? Ni kwa sababu hujatambua chanzo ambacho ulichokuwa umekiamini ni nani hasa. Mwanzilishi wa hiyo imani ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Ulishawahi kukutana na mtu aliyeandika maombi ya kuombea kwa mwaka mzima, yako kwenye fomu, alafu anaomba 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 mwaka mzima, ana siku za kuyaombea yale maombi. Anapoomba, anapofika mwisho wa mwaka, anakuta hata moja halijajibiwa. Huyo mtu bado ataendelea kuwa na imani ya kuendelea kuja kanisani? Ataendelea kuwa na imani ya kuendelea kumwamini Yesu Kristo? Sasa haya yote yanatokea ni kwa sababu hujajua namna ya kumwendea ama kuenda mbele zaidi chanzo cha hii ya imani ambayo inasema ya kwamba ni hakika ya mambo yale ambayo yanayotarajiwa. Bwana Yesu asifiwe. Anaposema kwamba kuwa na hakika, maana yake uwe na complete trust, maana yake ukweli kamili kuhusu hii imani. Ukweli kamili kuhusu hii imani lazima uwe nao, kwamba unamwamini huyu Yesu, ndio. Kwa namna gani anaweza kunifanikisha hapa? Lazima uwe na uhakika wakati unamuomba kwamba ndio, ninaamini kwako wewe Yesu. Je, katika hili nitatoboa? Bwana Yesu asifiwe. Naposoma katika kitabu cha Danieli sura ile ya 3, nakutana na vijana watatu pale, Shadraka, Meshaki na Abednego. Wakati wa kutupwa katika tanuru la moto, walimwambia mfalme, "Ee mfalme, hatuisujudii sanamu yako wala kuiabudu. Hata kama Mungu wetu hawezi kutuokoa ama atatuokoa." Hii ni imani ambayo imejaa uhakika ya kwamba hata kama kuna vitisho vya namna gani, bado huyu Yesu atakuja mahali hapa na atanitoa katika hilo gumu. Ni imani ambayo imetengenezwa, imekomaa, imefika katika kiwango cha kufanikishwa na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na anaposema kwamba ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, mahali hapa anaongea na Waebrania, watu ambao tayari wamekwisha kupitia mambo magumu, wamekatishwa tamaa, wamevunjika moyo, lakini mwandishi anarudi kuwatia moyo ya kwamba endeleeni kuwa na imani. Maana anaposoma katika sura ya 10 mstari ule wa 32 33, nakutana na Waebrania ambao wamenyang'anywa mali zao, wamewekwa gerezani, wamekuwa katika mateso, lakini bado Pamoja. Sasa mwandishi anaendelea kuwatia moyo waendelee kubaki katika imani, maana mafanikio yao yapo karibu. Na ndio maana anawaambia kwamba ni uhakika wa mambo yatarajiwayo. Unaposema hivi, swali linakuja kwamba hayo mambo ni yapi ambayo tunayoyatarajia? Hayo mambo ni yapi? Bwana asifiwe. Mambo haya ambayo yanaongelewa mahali hapa ni mkusanyiko wa yale ambayo tayari miujiza ambayo Mungu ameshakwisha kuifanya katika maisha yetu yote. Sasa maana yetu unapata uhakika ya kwamba bado Mungu yuko pamoja nami, hata katika hili lazima atanivusha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu tuko mahali hapa tunaweza tukawa tunaomba sana lakini hatuna uhakika na huyu Mungu. Unakuta nusu yuko kwa Yesu, nusu yuko kwa tunguri, nusu yuko na ilizi. Yaani mtu yuko katikati, haelewi. Kwa nini? Kwa sababu hajajua huyu Mungu ni wa kiwango gani, ni wa kiwango kipi. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima ujue chanzo cha imani yako. Bwana akaanza kuachilia muujiza pale pale. Wakati Musa yuko na fimbo akamwambia weka fimbo yako chini, fimbo ikabadilika nyoka na kadhalika. Sasa Musa akapata imani ya kwenda Misri ambako tayari amekimbia kwa kuogopa kifo, ya kwamba ninaweza sasa hivi kwenda Misri kupakanyaga kwa sababu yuko Mungu ambaye ninaye anayeweza na mwenye nguvu kuliko ufalme wa Farao. Bwana Yesu asifiwe. Na utagundua wakati anafanya miujiza yote akiwa Misri, yalikuwa ni maelekezo ya Mungu papo kwa papo, lakini kosa moja tu la Musa limemtoa. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo mambo haya mawili tunapaswa kuwa nayo kama Wakristo, ni lazima, ili kusudi imani yako iweze kukupa kiwango cha kufanikishwa na Mungu. Jambo la kwanza ni lazima imani hiyo ijengwe katika misingi ya uhakika. Tunaposema uhakika, maana yake ni kujua chanzo cha imani. Lakini jambo la pili ni lazima misingi yake ijengwe katika ibada ya kweli ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na wiwa kuanza kuimba ule wimbo unaosema nimechoka hata kuzimia roho, maana watu wamechoka mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Ili kusudi kama Wakristo tuendelee kupokea baraka za kufanikishwa na Mungu, ni lazima tujengwe katika hayo mambo. Imani zetu zijengwe katika misingi hiyo miwili. Bwana Yesu asifiwe. Ukitamani kukomaa kiroho ama kuwezeshwa na Mungu katika mahitaji yako, ni lazima kiwango chako cha imani kiongezeke. Usiishie katika kuomba. Hebu sogea mbele, soma hata neno. Hebu sogea mbele, dumu katika ule ushirika wa kujifunza pamoja na wenzako. Na ndio maana unaposoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya pili mstari wa 42, Biblia inasema kwamba wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika kumega mkate na katika kusali na katika ushirika. Maana yake mahali hapo wale Wakristo ambao walikuwa wameokoka kule, ili kusudi baraka za Mungu walizitambua vizuri ziwaijie katika maisha yao, ilikuwa ni lazima wadumu katika maandiko. Ilikuwa ni lazima wawe na ushirika. Bwana asifiwe. Kule kwetu waga kuna Wakristo waga wanapenda sana kubembelezwa. Sijui kama ni sentensi nzuri. Wanapenda sana kubembelezwa. Kabila moja hivi. Anatamani wewe mtumishi kila siku wewe unaenda kumtembelea. Akiona umekata naye haji kanisani, ili kusudi ukamuulize mbona hujaja kanisani? Anaanza kutoa sababu zake, ukambembeleze kwamba sasa bwana wewe njoo tu tusali. Lakini nataka nikuhakikishie kwamba unaporudi nyuma na unapotoa evidence mbalimbali kuhusu wewe kurudi nyuma, wengine wanasema kwamba wao wanajua kusoma Biblia, wanajua kuomba, wanajua kusali, haina maana yoyote wao kuja kanisani. Lakini nataka nikuhakikishie kwamba kukua kwako kiroho ndo kumeishia hapo. Maana yake umeshaisha, umekufa kiroho. Kwa sababu gani? Huwa natoa mfano huu.
Mara nyingi kwamba piga ama nenda kafanya practical. Unapopika unapikia mkaa, jiko la mkaa, alafu utoe mkaa mmoja pale kwenye jiko uweke chini, alafu angalia kama utaendelea kuwaka ama kama utaendelea kuwa na nguvu ya kuendelea kuunguza baada ya masaa kadhaa. Maana yake ule mkaa unapoa. Unapopoa unakuwa majivu. Unapokuwa majivu unakuwa ni kitu ambacho hakiwezi tena kuunguza. Ule moto unakosekana. Ndivyo ambavyo Wakristo tulivyo katika Roho Mtakatifu. Tunapokosa ushirika kama huu, lazima ile hali yetu ya kiroho iweze kurudi nyuma. Imani, ukomavu wetu unaanza kurudi nyuma, na ndiko ambako tutaingia katika hali ya kuanza kuona ya kwamba Mungu hajatujibu. Kumbe Mungu anahitaji tuwe katika hali ya ukomavu. Bwana awabariki. Tuombe. Mungu wa uzima, ni kushukuru na kukutukuza. Asante kwa ajili ya neno lako ambalo katika siku ya leo umetuwezesha watoto wako na wanao kujifunza ya kwamba ili kusudi tupokee baraka kutoka kwako tunahitaji kufika katika kiwango fulani cha ukomavu wa imani. Baba, tunahitaji na tunaomba mbele zako e Bwana ukaendelee kutuwezesha. Tunaomba ukaendelee na kutuombea Bwana wetu Yesu Kristo ukomavu wa imani zetu. Maana Baba uliona ya kwamba mtoto wako Petro imani yake ingetindika, lakini Baba ulienda mbele zako Baba kwa ajili ya kuomba na kuombea imani ya Petro kuendelea kusitirika mbele zako. Baba, tunahitaji neema yako ikaendelee kuonekana kwetu. Tunatamani kupokea baraka halisi, tunatamani kupokea mafanikio halisi kutoka kwako. Baba, tunahitaji neema yako ikaendelee kuonekana kwetu. Tutakapopita katika magumu, e Bwana, ukawe pamoja nasi. Tutakapopita katika baraka, e Bwana, ukaendelee kuwa pamoja nasi. Ukitukumbushe e Baba kuendelea kukutumikia sawasawa na yale yaliyo mapenzi yako Bwana Yesu. Asante kwa sababu Baba utaenda kuonekana na utaendelea kutusaidia. Ni katika Kristo Bwana wetu. Amen.